Yes, habari, Silas J hapa. Online examination system ni mfumo ambao unaweza kumsaidia mwanafunzi na mwalimu kwa pamoja katika ufanyaji wa mitihani online kwa kutumia simu, tablet au kompyuta, ambapo baada ya mwalimu kuweka mtihani huo online, mwanafunzi baada ya kuwa amejisajili anaweza akaona mitihani ambayo mwalimu ameiweka, then anaweza akajisajili dhidi ya huo mtihani kama unamfiti, then anaweza akajisajili. Baada ya kujisajili, mfumo utampa nafasi ya yeye kwenda kuangalia mitihani ambayo ameshajisajili na kuona muda ambao mtihani umeanza, then anaweza akaanza kufanya ile mitihani. Bahati nzuri mtihani huu unajisimamia wewe mwenyewe, lakini muda wenyewe unakuwa umekulimit. Kwa mfano ni mtihani, kwa hiyo huu ni muda, lakini upande huu mwingine mwanafunzi anaweza akachagua jibu lililo sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo kama kuna maswali mengi pia imempa, kuna navigation. Kama umemwekea maswali 50 anaweza akachagua maswali kwamba ni swali la 5 au swali la ngapi. Haimpi, sio kwamba inampa tu nafasi ya kuwa anaweza kuchoose next. Hapana, inampa nafasi pia ya kwamba anaweza akabadilisha jibu hapo, akachagua hapa, anafanya sasa mtihani, muda unaenda, anaweza akachagua maswali yake aliyofanya hapo. Yes, then done. Kwa mfano huu ni mtihani wa maswali 5, anaweza akaya review akaenda mbele akaenda nyuma. Kama hapa ni maswali mengi anaweza akachagua, kama ni maswali 50 anaweza akaenda kule na kuangalia. Kwa hiyo tayari anakuwa ameshafanya mtihani online kwa kujisimamia yeye mwenyewe, lakini muda kidogo mfumo utakuwa unamlimit. Yes, tuangalie wakati muda unaendelea. Kuna sehemu nyingine huyu user anaweza akaangalia profile yake kujiridhisha kwamba hizi taarifa ni zake. Wakati wa kujisajili taarifa hizi ndizo ambazo anazisubmit kwenye mfumo, lakini pia anaweza akabadilisha password wakati wa kutoka kwenye mfumo ataminya logout. Lakini pia mfumo unampa nafasi ya yeye kuangalia matokeo hapa hapa kwamba baada ya mtihani kuwa umeisha, anaweza kaangalia matokeo yake, maswali option zote nne, kama ni nne umeweka jibu lake, jibu ambalo linatakiwa, na iwapo amepata au amekosa na alama. Lakini pia anaweza akaprint as PDF. Yes, anaweza akaprint as PDF. Kwa hiyo inampa loop ya yeye kufanya yote haya. Kwa hiyo tayari hii ni akaunti yake ambayo ina mitihani yote. Kwa hiyo anaweza ka review akiwa hapa. Okay, wakati mtihani huu unaendelea hapo, tuangalie muda uliobaki ni dakika 1 na sekunde hizo. Yes, tuangalie tena upande wa mwalimu ambapo hapo mwalimu ataingia kwenye mfumo, then anaweza akaongeza akaweka mtihani kwamba huu mtihani ni wa history, labda form 4, labda nimechukua NECTA 2016. Kwa hiyo anaweza akaweka tarehe ya mtihani kuanza na muda wa huo mtihani. Kwa mfano muda huo mtihani huo ni masaa 2, jumla ya maswali 200. Max kwa ukipata, max ukikosa utaweka 0. Nitaweka link ya kuweka 0, then unaweza kuongeza huo mtihani. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuongeza pia maswali kwamba history the following is the meaning of whatever whatever. Kwa hiyo anaweza kaongeza maswali na anaweza kaweka jibu la ukweli akaongeza mpaka limit ya yale maswali, kama yako 100 yako mangapi, anaweza kaongeza. Then wale wanafunzi watakaojisajili ataweza kuwaona hapa kwamba hawa ni wanafunzi ambao wamejisajili. Ukiangalia hapa hamna ambaye amejisajili kwa sababu ndio ametengeneza mtihani sasa hivi, lakini wakijisajili ataweza kuona hapo. Lakini anaweza akauedit kwamba sio maswali 200, utaweka maswali 50 na tarehe ya muda ya mtihani kuanza anaweza akauseti hapo. Anaweza baada ya kuwa ameongeza maswali anaweza pia akaedit maswali. Hebu tuangalie, sorry, hilo nijibu. Oh, nimeweka maswali mengi sana, kwa hiyo tuweze nani, tuweke maswali 5. Okay, naweka hapa naweka maswali yangu online ili wanafunzi waweze kujisajili na kuweza kufanya mtihani wangu wakiwa online wakijisimamia wao wenyewe, lakini muda mfumo Utasimamia muda wa kuanza na muda wa kumaliza. Kwa hiyo anaweza akatumia simu au whatever the device ambayo ina support internet. Yes. Kwa hiyo hapa anaweza kaview haya maswali, lakini pia anaweza kaedit pia haya maswali. Kama yako mingapi anaweza kaedit kwamba jibu hili hapa limekaa vibaya, anaweza kaedit. Yes. Inampa hii, huyu ni admin au mwalimu sasa, ambayo inampa nafasi ya kufanya hayo yote. Ukiangalia mtihani wetu huu ambao ulianza huku, hebu tu refresh, utakuwa umeisha. Ukiisha huu mtihani, turudi huku. Yes, mtihani umeisha. Kwa hiyo haitampa nafasi tena yeye kuedit au kubadilisha chochote. Kwa hiyo atakachofanya yeye ni kurudi back huyu mwanafunzi na kuangalia matokeo, na makaratasi yake tayari atakuwa amesharudi makaratasi yake kwa namna ambavyo, yes, kwa mfumo huu ambapo anaweza, hili ndio karatasi lake tuseme. Yes, anaweza ka print as PDF akaseti, lakini ipo kwenye mfumo, lakini sio mfumo, sio kuamini sana. Anaweza kaamua kuprint au kusave as PDF ili akae na marejeo. Yes, then done. Yes, kwa hiyo ukija hapa ukirefresh utakuta huu mtihani tayari uko completed. Status hapa itakuwa imekamilika mtihani. Naweza nikaangalia matokeo mimi kama mwalimu sasa, admin. Sorry, yes, niliweka mfumo uwe una negative una nani, lakini itakiwa huyu mwanafunzi awe amescore 2 2 ya 5. Okay. Then naweza nikaprint matokeo yote ya wanafunzi wote nikiwa hapa kama super admin, na kwa mwanafunzi ambaye hakufanya then naweza nikajua. Yes, then this is just an online system. Ni rahisi sana kutumia na ni rahisi sana kumanage. Just uwe tu na unaweza uka host, then unaweza ukaweka huu mfumo online, ukaweka maswali yako, lakini nitaweka link ambayo unaweza ukaclick ukaongeza ukaweka maswali ambayo umeshayaweka kwenye Excel, ili ukia import hapo moja kwa moja yaingie, usipate shida ya kuwa unayaingiza moja kwa moja ambapo utatakiwa uwe online, kitu ambacho inaweza kawa kusumbua. Kwa hiyo unaweza ukaandaa kwenye Excel then ukaja ukaya import. Nitaongeza link kwenye admin side upande huu, nitaweka link ambapo unaweza ukaongeza uka add questions bulk kwa pamoja. Yes, asante Silas J 0763 16 96 95 kwa mtaalamu ambaye pia ni wa PHP, anapiga PHP core, lakini ambaye pia anatumia CodeIgniter kama framework ya, inaweza kamfiti pia kwa ajili ya kuadminister kama ni maswali ya chuo, mitihani ya chuo whatever, unaweza ukaadminister kwa kutumia mfumo huu. Kwa hiyo ukisha upload mfumo unaweza ukawapa ruhusa ya wale walimu kuingia online na kujisajili, then unawa verify, then unaweza wakaadi mitihani au wanaweza wakakutumia ile mitihani wewe kama mtaalamu, then unaweza ukai upload kwa ajili ya wale wanafunzi kufanya hii mitihani wakiwa nyumbani. Asante Silas J.